Assalamu alaikum warahmatullah. Haya, apartment yetu hii inauzwa au nyumba yetu hii inauzwa, na ndani ya hili eneo kuna nyumba 02. Hii hapa ambayo ina vyumba 02 chini na juu. Chumba chake kina master na ukumbi wake. Ukumbi ni mmoja mkubwa ambao na jiko lake hapo hapo, na hii hapa ni corridor yake au varanda yake ya kuangalia sea view. Mwenyewe anauza, na nyumba yetu hii ipo Bwejuu na eneo lake lina ukubwa wa square mita 3000. Kwa ujumla ina vyumba 05. Huku chini kuna vyumba 03 na kila chumba kina master, na hapa juu unaweza ukaendeleza ghorofa kwenda juu. Eneo letu ni hili ambapo unaweza ukaweka garden au ukajenga apartment nyingine hizi kama unavyoliona. Kwa hiyo huko kwenye hizo nyumba za watu ndio iliko bahari. Kutoka hapa mpaka beach kama dakika 03 tu to the beach. Eneo lina ukubwa wa square mita 3000 hili na lina urefu wa mita 60 kwa 50. Na hapa ni sehemu ya parking na kuna kijumba kidogo hichi cha mlinzi, na hapa ni geti, kuonesha geti. Mwenyewe anauza, ameanza dola laki tatu {$300,000=USD}. Ipo Bwejuu, line ya pili kutoka barabarani. Wacha tuone vyumba vyetu jinsi vilivyo. Sea view. Garden. Hapa ni chini, wacha nikuoneshe juu. Ramani ya chini na juu iko sawa. Hii ni ramani ya nyumba yetu hii, sehemu ya juu. Hapa ni jiko, huu ni ukumbi mkubwa huu. Sitting room pamoja na dining yake. Hiyo ni dining, ramani nzuri kabisa. Na huku ndo kuna varanda, free wifi. Kwa atakayenunua hapa room inakodishwa dola mia tano kwa mwezi, lakini mwenyewe anauza. Hii ni sea view, unaona? Sawa eh? Kwa hiyo hapo bahari hapo unaweza kuiona ile ile kwenye bati la blue bahari hapo. Hii ni corridor, ni corridor chetu hichi. Kwa hiyo nyumba zote ziko katika style hii kwa apartment hii hapa. Mwenyewe ameanza dola laki tatu {$300,000=USD} anauza. Wacha tuone room yetu hapa ni washing machine. Huku ndo kwenye room yetu. Hichi ndo chumba chetu ukiingia hapo. Hii hapa ndo master. Chumba ni hichi. Chumba ni hichi, feni hilo, kitanda chetu hicho hapo na jiko. Hapa dirisha lake unaona sea view. Sasa tuone na hii sehemu ya chini. Kwa hiyo hapa unaenda ghorofa 02 kwa msingi wake uliowekwa, inakuja ghorofa 02 tena. Hii.
Hii ni ile ya chini, chumba cha chini, na hii korido yake na garden yake hapo Bwejuu nyumba yetu. Acha tuone na hii ya chini. Na hii ni nyumba ya chini hapa ambao kuna room 03 na ile eneo letu la chini huko. Kile kisima hicho hapo, usufi hapo. Na hii ndo kivaranda chake. Hapa pana AC. Ukishaingia hapa ndani, hii hapo ni master yetu ya hichi chumba tukiona tatu hapa, choo chetu cha. Hii ni master hichi chumba. Chumba chetu ni hichi. AC hapo, room hii hapa kwa chumba dola 500 kwa mwezi. Mwenyewe anauza, hakodishi, ila kwa hapo nyuma alikuwa anakodisha.
Vyumba viwili.
Na hizi hapa room hazijamaliza bado, ili geti kwa nje huko.
Hapa vyumba vingapi? Ghorofa na chumba kimoja tu hapa juu. Na jumba nafasi ile nyumba kubwa leo chumba kimoja tu basi ni uwanja wa mpira.
Huku juu inakuja ghorofa 02. Msingi wa nyumba hii ni ghorofa 02 juu huku.
Vyumba viwili.
Ipo Bwejuu, mwenyewe anauza dola 300,000 na mazungumzo yapo.
Pale pale moja ya hapa mbili saba hapo.